Leo katika Milele Breakfast.
Man, gentleman wakiwa na Sauti Sol.
Na Sauti Sol.
You know I'm a gentleman, sema utapewa nini? Big one. Na unajua hii you guy ndio walificha Vera Sidika. Na Vera Sidika from that point akaamua, wow, this is it. Let me take this and go with it. Na hivyo tu Vera kaja akakuwa hata mkubwa zaidi ya kina P Unit.
Kabisa.
Baadaye P Unit wakakuja waka break up.
Yes.
Ile break ya kila mtu wakawa wanafanya vitu zao polepole.
Yes. Yes.
Gabundi akawa wa kwanza kutoka tu, Gabu akawa mkubwa na kusimama wima.
Na kusimama wima. Yes.
Frasha pia akapiga zake, alafu saizi akaja Bonai na ile yake latest na wale vijana drinks na mayengs, drinks na mayengs, drinks na mayengs, bigi kila mmoja anaweza simama kivyake.
Yes. Yes. Bigi.
P Unit on this one inaitwa You Guy.
Tena mtamu tena sana.
Vera Sidika inafaa kuwa analipa royalties kabisa ya P Units tu tu nilimtoa.
Za P Unit. Manake ni video moja tu. Hii you guy.
Vera Sidika should start paying you, yani akipata biashara kidogo pale kitu nini zake, si hivyo, hiyo pia itakuwa nyingi.
Anampatia Frasha zake, Gabu zake, Bonai zake.
Anasema tu for you P Units for giving me the chance, ndio hii.
Yes, zenu hizi.
For you P Units for giving me the chance, kwa hii nini hii nyumba nimenunua nini nini, hii pesa, yes, nini nini nimefanyika, hii deal ingine nimeenda kuhost.
Zenu hizi. SQ yenu ndo hii. Haya.
Akiitwa kuhost kila pale anasema yangu ndio hii, ya P Unit ndio hii, hivyo
Vera Sidika anaregesha mkono pale rasmi.
mzito sana.
Tena kwa mpigo zaidi.